Mnaendelea na kambi, na naamini na natoa wito kwa wananchi wote waje wapate huduma. Tuna madaktari bingwa wa fani zote, ni general hawa. Kwa kweli madaktari wetu hawa leo kutoka Muhimbili wapo, kutoka taasisi nyingine wapo, ili kuja kuwasaidia watoto wetu au sisi wagonjwa tusaidie. Sasa kutokana na hali hiyo, na sisi tuwaunge mkono, tushirikiane nao kuona hali hiyo inakwenda vizuri, na naamini wananchi wa Pemba watajitokeza ili kuona kwamba wanapata huduma hii muhimu. Serikali inatumia gharama kubwa sana kujenga majengo haya na inatumia gharama kubwa sana kupeleka wagonjwa nje ya nchi, gharama kubwa sana. Na sisi wananchi wagonjwa tunatumia huduma kubwa sana kwenda kupeleka wagonjwa nje ya nchi, jambo ambalo linatutoa unyonge, kwa sababu maskini, hatuna uwezo wa kutibiwa. Mtu utasikia kafa kwa maradhi madogo sana kutokana na uwezo tu. Lakini leo ndugu zetu hawa wameamua kwa makusudi kuja kuungana nasi kutoa huduma kwa binadamu wenzi wao, wananchi wenzi wao, ili waweze kutatua matatizo yao ya kiafya.
Lakini leo nanifuata hapa, shida yangu nauli tu ya shilingi 2000 ya kufika walipo. Wengine hatuna uwezo wa kwenda huko, usikia, si uwezo wetu ndogo, lakini kwa Bwana Mungu anatujalia hapa, unatufikia hapa, si faraja ndogo alotufanyia Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaona raha, tunaona faraja, eh? Tunaona tuna mafanikio makubwa, hmm? Vile hatuoni kama sietu una raha, sasa tunaona uzuri, tunapaduka kifua.
Ili kutusaidia sisi maskini, kwa sababu sisi ni maskini. Bila ya msaada kama huu tusingeweza kufika mbali. Huwezi kutoka mimi hapa singe na Muhimbili, siwezi mimi na maradhi nipelekwe India, nitakwenda na nini, siwezi. Lakini kwa kujitoa kwao na kufika humu, basi nawashukuru na waendelee kufanya kazi inshallah.
Kwa jina naitwa Halima Hussein Bilali, nimetokea mkoa wa Tanga, wilaya ya Tanga mjini. Kwanza ni huduma ambayo ni adimu sana, yaani kukutana na daktari bingwa kama hivi ambavyo huku tunaonana nao free, uko uhuru kujielezea. Kwa kweli tumefarijika sana, tunashukuru, tunawashukuru pia waandaji wa zoezi hili na Mungu awabariki.
Kwa kweli tumefurahi sana kwa ujio wa madaktari bingwa katika kisiwa chetu hapa Pemba, kwa sababu tulikuwa tunaugua maradhi mbalimbali, tunakosa matibabu ya kutibiwa, na endapo utapata matibabu basi usafiri ama utoe pesa nyingi. Lakini leo hii tunashukuru kwamba tumepata madokta bila kutozwa fidia yoyote na tunapata matibabu vizuri. Kwa kweli nawashukuru sana hawa waliotupa huduma JAI na Amana Bank, waendelee kutupa hii huduma, isiishie hapa tu, kwa sababu haya ni maradhi endelevu. Kwa hiyo isiishie hapa tu, bali waendelee kutuendelezea mikoa tofauti, kwa sababu leo imekuja hapa, lakini kuna wenzetu ambao hawakuweza kuhudhuria hapa siku ya leo, lakini wana tatizo kubwa ambalo limetushinda sisi. Kwa hiyo waendelee kutupa hizi huduma kila baada ya muda.
Alhamdulillah, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba huduma mbalimbali zipo kama ambavyo tumetangaza, tukiwa tumeonyesha wako madaktari wa kada mbalimbali wa aina mbalimbali. Tuna madaktari bingwa na mabingwa bobezi ambao wametokea katika hospitali mbalimbali Tanzania hii.
Kwa ujumla tunategemea yataleta tija kubwa na kwamba insha Allah maisha mengi yatapata kuokoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na vile vile wagonjwa wengi watapona.
Kwenye hii kambi ya huduma ambayo inafanyika katika hospitali yetu hapa Vitongojini, kutakuwa na operation nyingi sana ambazo zitafanyika kuanzia leo, kesho na kesho kutwa. Hivyo tumeandaa mazingira mazuri kabisa. Endapo itatokea mgonjwa akapata changamoto yote ya kiafya, hivyo ipo hapa ICU yetu ambapo huyo mgonjwa tutamweka hapa na kumfanyia uangalizi. Hii ICU ni ICU ambayo imewezeshwa, ina vifaa vyote vinavyojitosheleza kwa ajili ya kutoa huduma za mgonjwa ambaye anahitaji huduma za uangalizi wa karibu. Tunazo monitor, kuna mashine ambazo zinasaidia kupumua na vifaa vyote wezeshi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mgonjwa afya yake inaimarika na anaendelea vizuri.